Kupata hizo D mbili, somo ambalo nilifaulu sana ni somo la saikolojia. Kwa hiyo nikiona jambo naelewa. Zipo hoja hapa zimepigiwa makofi na wote, hasa hoja ya kumalizia shule iendelee kujengwa ilipigiwa makofi na wote. Hoja ya barabara yapo imepigiwa kofi na wote. Hoja aliyoitoa mzee Santimea ya barabara yake wote imepigiwa kofi. Lakini hoja nyingine wakati naendelea kuangalia zimepigiwa kofi na baadhi, lakini saikolojia yangu nimeangalia, nimeona asilimia kubwa zaidi ya. Sasa form 4 yangu ile inaniambia wapo watu wanapenda sana mimi nifanye kazi, lakini wao wenyewe hawana mahaba na mie. Ndio maana kwenye zile kazi ngumu wanapiga makofi ili nipate morali wa kuzifanya. Mwenyekiti, nitazifanya, nitazifanya. Na sababu ya kuzifanya ni kwa sababu ya Mungu na chama changu. Dini yetu, mimi Muislamu, mzee wangu Santimea utasema na wewe katika dini ya wenzetu yenu na Joji, wanasema anapokufa mwanadamu ukatika amali zake zote isipokuwa ubakia mambo matatu. Moja, sadakatul jaria. Kuna elimu hapo imetajwa. Sasa hivi vitu vilivyotajwa ukiviangalia kwa karibu unaweza kuona sadakatul jaria ni kitu kidogo, lakini ukienda kwa wanazuoni ukiangalia sadakatul jaria ina mambo mengi. Unapofikisha maji mahala ni sadaka ile ya kuendelea. Unapofikisha mahali huduma kama hizo za barabara ni sadaka yenye kuendelea. Unapofikisha mahali huduma za mashule ni sadaka yenye kuendelea, kwa sababu wale watakaokuwa wanatumia wataendelea kukushukuru bila hata kukutaja jina. Wanaposema da, barabara hii ilikuwa mbovu, lakini bwana tunashukuru tunapita vizuri, ndio wameshakushukuru kwa sababu wewe ndio ulisababisha. Kwa hiyo wale wote ambao wananitia moyo kwa kunitaka nifanye mambo magumu, mjue mnanitengenezea sadaka yenye kuendelea, na ndiyo ambayo itanisaidia baada ya kifo changu. Ninawashukuruni sana kwa hilo. Mwenyekiti, nimepokea shukrani kutoka Serenge, nimepokea shukrani kutoka Mangaya, nimepokea shukrani kutoka Magala, nimepokea Muringe, Sokoine, Kimicha. Lakini Kimicha hapa wamezungumza baadhi ya mambo. Moja, wameomba mradi wa maji, si ndio Kimicha? Ili wajumbe wao nao waweze kupata riziki na mimi niweze kuendeleza pale sadakatul jari. Sasa maji haya mnataka kuvuta kutoka kwenye chanzo gani? DAWASA, gharama za kuvuta kiasi gani? 270,000. Tukitoka hapa mje kuchukua ili nipate sadaka.
Hili hawa wameomba msaada wa kujengewa ukumbi na kale kabarabara pale, ukikata hivi kuna magenge, ukisogea hivi unakutana na hii barabara ambayo imejengwa na Jasco, ukienda hivi unakwenda tawini. Katibu, haya matawi nayajua mpaka barabara wakitaja tunajua, najua pale kuna kama mita 30 au 40 ndio zinasumbua. Nimelipokea, mwenyekiti wangu Chiila, nimelipokea. Lakini na hili la ukumbi mimi nadhani tunachelewa. Chama kilishatoa miongozo mingi namna ya kutafuta watu mkaingia nao ubia kuliko kukaa wazi muda mrefu. Mimi Chamazi ofisi ya kata ukienda tunaona na ing'ara, umeona ilivyong'ara ile, ilikuwa magofu. Nimeingiza pale hela zaidi ya milioni 30 mpaka inaisha hela zangu za mfukoni kwa kuipenda chama changu. Njoni tukae, tutatafuta njia nzuri ya kufanya. Sitakuwa tunakodisha bana, tunaingiza hela, mikutano ya chama inafanyika. Basi hawa kata wakitaka kuja kufanya mkutano watakodi na wao, tutakuwa tunawaandikia madeni, si ndio maana yake? Njoni tutawatafutia mtu atafanya pale nani. Tawi hii miradi ya kulaza magari wakati mwingine pasua kichwa. Tawi la Kizinga B tunashukuru Mzee Santimea, umesema huna ofisi, umesema barabara ile inakwenda kwako, tumezungumza mara kadhaa. Uliniambia Baraka atakupa kifusi kidogo, sio alikupa au bado? Usafiri. Kwa kile kifusi kilichokuwepo pale, tatizo usafiri, si ndio? Haya, basi tutaangalia, tutakubaliana nini cha kufanya. Ungeniambia basi kama tatizo usafiri, tungeona namna ya kufanya. Usafiri kiasi gani? Malaika wa kutoa kanishukia. Haya, mtaniambia baadaye. Akiondoka basi. Tawi la Diria, shule hii, ofisi nimesema. Tawi la Diria umeomba shule iitwe cha urembo. Nimesema mkae kwenye vikao. Yaani haya mambo yanaenda kwa utaratibu zaidi. Majina sio dini, majina ni kitu cha imani. Majina ni ya ugeni, Kiarabu na Kiyunani. Sitaharaki kwa tendo, msionijua jueni. Tendo nikilibaini silifanyii vishindo, vishindo lindukeni, huo sio wangu mwendo. Jamani, nilipata A ya Kiswahili shuleni. Unakumbuka haya mashairi? Ndio mimi Saadani mwenda pole wa mwendo. Kandoro ni la ubini, baba sikumweka kando. Sitaharaki kwa tendo, msionijua jioni. Tendo nikili basi tuache. Diria nimeelewa, kaeni vikao. Tawi la Mbugani umeomba ujenzi uendelee pale. Ya, mwenyekiti, barua umeziona? Naomba busara yako, utakuja kunitoa niendelee na ujenzi?
Mheshimiwa, mimi kila ninavyoziangalia hizi sielewi vizuri, na mimi najua kama Mheshimiwa Chaurembo ni mtaalamu zaidi wa mambo haya. Naona kama kuna hila fulani kwa haraka haraka. Sasa kwa sababu Chaurembo, mimi nakufahamu wewe kwamba ukitaka lako ushindi, hata katika hizi hila hutoshindwa wewe. Najua huyu mwanao leo amepaza sauti, naona katumwa aturoge huyu.
Mimi ombi langu
Msikie. Basi.
Aka kazuri. Ombi langu mheshimiwa, ndugu yangu, hizi hila tumtangulize Mwenyezi Mungu.
Msikie.
Hutofungwa kwa sababu wewe huendi kujenga nyumba yako pale, najenga nyumba ya kuwatumikia umma.